Ndugu zangu, moja ya mikakati iliyofanywa na Wazayuni katika kuubakisha Ukristo utiliwe shaka ni kuondoa kumbukumbu za Yesu au Isa alayhi salam. Wazungu leo hii wasomi wameutilia shaka Ukristo na wamemtilia shaka Isa kwamba Ukristo ni si dini, haina asli, na huyo Yesu mnayemsema ni kitu hakuna. Dalili nini? Tuonyesheni nyumba aliyozaliwa, tuonyesheni kizazi chake, tuonyesheni familia, tuonyesheni mambo ambayo ukiyaona haya yanathibitisha kweli hapa amezaliwa Isa. Kwa hiyo Ukristo umetiliwa shaka ni wazungu wasomi. Leo hii kinachofanyika pale mahala ambapo masahaba walisimama juu ya mlima walipopewa amri na Mtume, mahala pale leo panasambaratishwa na kuondolewa. Wale waliobahatika kwenda hija, Mwenyezi Mungu sote atupe nguvu na taufiki ya kuweza kutekeleza ibada hii ya hija tukufu, ilahi amin. Kila mwaka unaokwenda kwa Mungu, jabali la Uhudi linakatwa na kuharibiwa. Jabali la Uhudi kila mwaka linakatwa na kuharibiwa. Sasa angalia hatari, hatari inayotukabili leo hii. Ukifika Uhudi tayari kumeshaanza kutokea shaka. Shaka gani? Shaka leo hii Uhudi, wako watu wanaokuambia la, hapa sio hapo panapokusudiwa, jabali la Uhudi ni lile kule. Sikia virozo na maajabu hayo. Sasa kuna watu hao, ala kuli hali, sipendi niwataje kwa sababu nitakasirika, alafu nitatoka kwenye mudi yangu ya nzuri niliyokuwa nayo leo. Lakini kuna watu wao ukifika kazi yao wameandaliwa kuwatilia shaka Waislamu, kukutilieni shaka. Unauliza jabali la Uhudi hapo aliposimama Mtume akawaambia simameni hapa, ndiyo hapa, wanakuambia wallahu a'lam, lakini eneo hii yote ilikuwa inaitwa Uhud. Wallahu a'lam, sehemu hii yote inaitwa Uhud. Billahi alaik, unataka kuwaambia Waislamu walipasahau mahala waliposimama masahaba aliposema Mtume simameni hapa juu? Tayari shaka ya jabali la Uhudi imeshaanza kuandama. Kesho kutwa na siku chache zijazo, jabali la Uhudi litakuwa halipo kabisa na pametengenezwa daraja. Maana miongoni mwa mikakati mikubwa ni Maka na Madina kuifanya kama vile Washington. Najua Washington ilivyo, eh? New York, New Delhi. Ndiyo malengo ya kuifanya Makka na kuifanya Madinatun munawwaratun. La ilaha illa Allah. Yazid ibn Muawiya, jeshi lake lilipoingia Madina, kiongozi wake Musrif aliita Madinatun natinatun, mji unaonuka uvundo, katika Waqi'atul Harra, mji unaonuka uvundo. Wakati Mtume amehitaji Madina, Madinatun munawwaratun, Yazid ibn Muawiya jeshi lake. Leo hii Madinatun munawwaratun ni Washington, inataka kutengenezwa kuwa Washington. Sasa moja ya vitu muhimu na vitu vikubwa Waislamu watambue ya kwamba kuzifuta athari za Uislamu, kuzifuta kumbukumbu za Uislamu ni kuja kuutilia shaka Uislamu. Si sawasawa, ni makosa makubwa. Leo Waislamu wasijue nyumba aliyoishi Sayyiduna Abu Bakar, ni makosa, si makosa? Si sawasawa leo Waislamu wasijue nyumba aliyoishi Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, si sawasawa.
Si sawasawa leo hii kuto kutambua nyumba aliyoishi Amirul Mu'minin Ali. Ndugu zangu Mashia, ayyadahumullah, Mungu awape nguvu. Wametambua mbinu za uzayuni za falsafa ya kusambaratisha athari sehemu za Mashia. Masha Allah, kumbukumbu hizi wamezihafidhi kuzitunza, kwa sababu wanajua hatari yake ni nini. Kesho vizazi vijavyo mtakuja kusikia kulikuwa hakuna mtu anaitwa Abubakar wala hakuna mtu anaitwa Umar, bali mtakuja kusikia shaka za huyo mtume mwenyewe, maana nyumba yake si haipo. Alipolelewa ni wapi? Ipo nyumba hiyo. Alipozaliwa ni wapi? Mwisho wa yote, iko mikakati leo hii ya kuliondoa na kaburi lake. Mwisho iko mikakati kabambe ya kuliondoa kaburi lake, na zimeandikwa risachi za kutosha na darsa muhimu za uharamu wa kuwepo kaburi ndani ya msikiti. Hivi msishangae na huu udhaifu mliokuwa nao Waislamu, kwa sababu hamna mtu wa kumtii. Msishangae kesho kaburi la mtume likavunjwa na dunia ikaendelea kama ilivyo. Msishangae kesho kaburi la Umar ibn al-Khattab, la Abu Bakari likavunjwa, alafu mkanyamaza kimya. Uwezekano huo upo kwa sababu hamna mahala mnapochukua amri mkati.